Hivi karibuni bondia Mtanzania Mfaume Mfaume alikuwa nchini Urusi kupigana pambano na bondia wa Kirusi, lakini baada ya pambano hilo kuchezwa aliibuka mambo mengi baada ya Mfaume Mfaume kupoteza pambano hilo raundi ya pili kwa TKO, akishindwa kuendelea kwa madai kuwa ameumia bega, lakini pia wengine wakisema amefeki kuumia, ikiwemo kampuni iliyomtoa Tanzania na kumpeleka kule Hall of Fame Boxing kupitia kwa mmiliki wake au promoter Jay Msangi, ambaye akasema kwamba alifeki kuumia na anataka kukatwa pesa. Kwa kuna mvutano mkubwa sana. Tulipata nafasi ya kumsikia Jay Msangi katika part 1, lakini sasa hivi katika part 2 nakuletea exclusive interview na Mfaume Mfaume, anaeleza nini kilitokea. Ni kweli alifeki kuumia, lakini vipi kuhusiana na tuhuma kwamba alimpola au alimkaba kwa nguvu akimchoma na peni wakala walioenda naye kule kutoka Hall of Fame na kumnyang'anya pesa? Ni kweli ilitokea hayo?
Hayo yote yanayozungumzwa naweza nikasema hakuna ukweli wowote ndani yake. Nashukuru Mwenyezi Mungu kupitia Ayo TV nimeweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza. Kwanza safari ilianza ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 kuelekea Grozny, Russia. Tuliambatana mimi pamoja na bondia mwenzangu Maono Ali, yeye ni mkazi wa Bagamoyo, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam. Na Jay Msangi fight ilikuwa yake na yeye ndiye aliyotusainisha mikataba, ila kutoka na yeye alikuwa anawapeleka mabondia wengine katika nchi nyingine na tarehe zilikuwa zimefuatana. Kwa hiyo hivyo alimtafuta ndugu yake ambaye anayefanya naye kazi akiwa kama wakala na kama kocha kwa upande wetu. Safari ikaanza mpaka Russia. Kitu tunashukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kufika salama. Tulipofika hotelini tulifika ni asubuhi ya tarehe 5. Asubuhi ya tarehe 5 kama mishale ya saa 4 hivi. Kufika pale hotelini tukapumzika, tukapata lunch, chakula cha mchana. Baada ya hapo sisi tukamuuliza sasa yule wakala wetu ambaye ni kama kocha, bwana, kutokana na safari ni ndefu, tunahitaji sehemu ya kufanya stretch, yani kufanya mazoezi hata ya kujiweka sawa. Alichotuambia sawa. Lakini cha ajabu hatukufanya mazoezi kuanzia ile tarehe 5 mpaka siku ya pambano. Hatukuonyeshwa gym aina yoyote, na huko kwenye mikataba kati kuna kipengele kinazungumza kwamba mtapokelewa hoteli nzuri na mtapata na sehemu pia ya kufanya mazoezi, lakini hatukupewa kabisa sehemu ya kufanya mazoezi. Tukaona haina shida. Kwa hiyo baada ya kukaa tarehe 5, tarehe 6, fight ilikuwa ni tarehe 8, kupima ilikuwa ni tarehe 7. Tarehe 7 asubuhi kama mida ya saa 3, mimi pamoja na ndugu yangu Maono Ali tulifika mpaka kwenye eneo la kupima uzito. Kupima uzito, sisi mapambano yetu yalikuwa ya mwisho mwisho. Walianza kwanza utangulizi pale kupima uzito pamoja na mabondia wengine kutoka mataifa mengine. Ilipofika zamu yangu kwenda kukanyaga mzani, nikapata kilo 71.5. Nikakaa pembeni huku nikimsubiri mpinzani wangu na yeye aje akanyage. Lakini kachukua kama dakika chache mpinzani wangu akusogea katika eneo la upimaji uzito. Mimi nikatolewa pale na walikuwa wanasimamia swala zima la upimaji uzito kwamba wewe tayari sogea pembeni. Mimi nikaenda mpaka kwa yule Max ambaye tuliongozana naye akiwa kama wakala au kama kocha. Nikamwambia bwana, tumekuja huku tunaomba kwanza ili zoezi kwanza la upimaji uzito, mimi nijue mpinzani wangu ana kilo ngapi, kwa sababu mimi nimepima uzani nimepata kilo 71 na kocha wa mpinzani wangu alikuja alishuhudia. Sasa naomba na wewe ulifuatilie swala mpinzani wangu nijue ana kilo ngapi. Na mpinzani wangu nilimuona pembeni, niliona kabisa ana bodi kubwa, nikahisi kabisa huyu mpaka sasa hivi hataki kukanyaga mzani, huyu kilo zimezidi. Lakini nikaona uthibitisho mzani upo, atakanyaga. Max akatoka akaenda mpaka kwenye meza wale wasimamizi wakuu wa Russia. Alichokizungumza mimi sikukisikia kwa sababu alitoka yeye kama yeye. Baada ya kurudi akaniambia usijali, mpinzani wako atapima, lakini ataenda kupima kwenye face off. Nikamwambia kwa sababu zipi mpinzani wangu aende kupima kwenye face off wakati mzani hapa upo? Nikamwambia hata kwenye face off pia mzani utakuwepo, nenda pale kapimwe pressure pamoja na COVID. Nikaona kwa kuwa mzani utapimwa kwenye face off haina shida. Nikaenda kwenye meza pale, Mrashi akaja akanipima pressure, niko normal. Kanipima na COVID niko salama. Na muda huo napima hivyo vyote, mpinzani wangu alikuwepo kwenye kiti cha pembeni na yeye akapimwa akaonekana yuko salama. Lakini katika mimi kupiga macho kwenye karatasi ya Mrashi aliyokuwa anaiandika, lugha nilikuwa sielewi, lakini niliona katika jina langu pale ameweka namba 71.5 ambazo ni kilo zile ambazo kanyaga mzani. Nikasubiri mpinzani wangu naye atacholewa, na kweli kwenye karatasi yake naye pia vile vile aliandikiwa kilo 72.5. Niko tena kwaje mtu anaandikiwa kilo bila kukanyaga mzani? Mimi nikatoka nikamfuata Max, nikamwambia Max, Mbona mpinzani wangu kaandikiwa pale kilo bila kukanyaga mzani? Umeona? Akasema au ameandika tu lakini ataenda kukanyaga kwenye face off. Hapa wahitaji tu kujua kilo zako. Nikamwambia sawa, haina shida. Tukatoka pale, tulimaliza zoezi la kupima kama masaa mawili hivi. Kwa hiyo saa 3 nafikiri mpaka kwenye saa 5 sisi tulishatoka pale. Kafika mpaka vyumbani. Zoezi la face off lilikuwa linafanyika nje kidogo ya mji, lakini lilikuwa linafanyika kuanzia saa 12 jioni. Mimi nikamuuliza Max, Max, sasa kama mpinzani wangu anapima kwenye face off na jioni saa 12, mimi nitakaa bila kula mpaka muda huo? Akasema hapana, kula. Nikamwambia huyu lengo lake kwamba mimi nile labda naye ale, alafu kwenye kukanyaga mzani kule kwenye face off akizidi aonekane labda kwa sababu tumekula. Haina shida, mimi nakula ili hata naye kama atakuwa na kilo nyingi isionekane kuwa amenimeza. Kwa hiyo mimi nikala chakula cha mchana, tukaja kuchukuliwa pale mida kama saa 10 hivi. Tukaanza safari kuelekea katika eneo la face off. Kwa hiyo tukafika katika eneo mida kama saa 11, zoezi lilikuwa linaanza saa 12 la kufanya face off. Wakaanza kama mwanzo vile walivyoanza kukanyaga mzani mabondia wa utangulizi, sasa mwisho mwisho ni ndio tukawa tunafuatia. Ilipofika zamu yangu na mdao, mimi nimechunguza pale kwenye face off hakuna mzani. Ilikuwa mnapanda tu na laba zenu na matraki na matisheti juu, mnaenda pale mnaangaliana. Umeona promoter yuko pembeni, mnapata picha, kulikuwa na waandishi wa habari. Kufika zamu yangu, mpinzani wangu akaja, tukaangaliana. Umeona, na video zipo. Hakuna mtu yote aliyovua nguo wala hakuna mtu yote aliyovua viatu na wala kulikuwa hakuna mzani wa aina yoyote. Tukapata picha pale, mimi nikatoka nikarudi katika eneo langu. Baada ya zoezi kumalizika, nakumbuka ilikuwa kama mida ya saa 3 hivi zoezi lilikwisha. Nikamuuliza Max, umeniambia hapa tutapima mzani. Na nimeona mpinzani wangu ana mwili mkubwa sana. Huyu sio kilo zangu. Huyu anahitaji kujua kilo za mpinzani wangu na ananiambia kwenye face off atapima. Wao inaelekea watapima kesho siku ya kupima na siku ya fight. Siku ya fight tena na wewe umeniambia kwenye face off. Nikamwambia sheria za boxing mimi nazijua. Kama bondia atapima siku ya pambano ataruhusiwa kuzidi kilo 2 au 3. Hiyo ipo duniani kote. Sio kesho inafika mpinzani wangu anakanyaga anakuwa na kilo 100 au kilo 90 au kilo ngapi, kitu ambacho kiwezekana. Ila akizidi kilo 3 katika kilo tulizosaini kilo 74 akipata 77, hiyo kwangu mimi ipokee. Haina tabu. Tukatoka safari kaanza kurudi hotelini. Tulivyorudi hotelini tukapata muda wa kupata chakula cha usiku, tukalala. Siku ya tarehe 8 ambayo ni siku ya fight. Sasa akili yangu yote ipo kwenye mpinzani, leo ndo tutapima siku ya fight. Asubuhi kimya mpaka inafika mishale ya saa 6 hivi, inakaribia mchana. Bwana, huu mchana sasa inakuwaje kuhusu upimaji wa mzani wa mpinzani wangu mpaka sasa hivi, na leo ndo siku ya fight, nahitaji kujua kilo za mpinzani wangu. Akasema usiwe na shida, atapima tu. Muda unazidi kwenda. Ilipofika kwenye mishale ya saa 8, sisi tukaona huu sasa ni muda wa kupata lunch, kwa sababu leo ndio siku ya pambano. Nikamwambia ndugu yangu Maono, kama Maono, mimi huku Russia nakuja hii mara ya 3. Kwa hiyo kama nakuja huku hii mara ya 3, tule chakula, mapambano yao huku ni usiku. Tukimaliza kula, ina maana hatuli tena mpaka tutakapomaliza nini pambano. Kweli ndugu yangu akala pale chakula, tukala wote tukashiba. Ile tunamaliza kula tu hata kwenye meza tujainuka, Max anatufuata. Umeona yeye alienda kuchukua maji, alipoenda kunywa maji anarudi tu. Akatoa, bwana, nimetumiwa message hapa. Inatakiwa sisi tuondoke hapa haraka haraka, basi natusubiri nje. Nikamwambia kwa nini utusubiri sisi tumalize kula au unaenda kunywa maji unarudi unatuambia kwamba basi natusubiri nje na hivi tumeshiba tunaondoka vipi? Kwa nini msitupe hata nusu saa au saa moja? Na kama ulijua sisi pambano, mapambano kule yashaanza, tuondokeni. Nikamwambia kwa nini ukutuambia mpaka unasubiri sisi tumalize kula? Tukawa tuna wasiwasi naye kwa sababu tukiangalia kuhusu swala la weight kuanzia jana kwenye swala la upimaji mpaka kwenye chakula, tukaona kabisa huyu kaja huku kaja kutupigisha. Kwa hiyo hata kuoga hatukuoga sababu tulikuwa tunaharakishwa na Max. Bwana tukabidi tuchukue begi tu haraka haraka. Tukapanda mpaka kwenye basi. Safari pale nakumbuka ilikuwa imeanza kama kutoka kwenye saa 10 kasoro, kwa sababu tulikula chakula kuanzia saa 8 mpaka saa 9, 10 kasoro tukaanza safari. Tukafika kwenye eneo la ukumbi wa ngumi kama kwenye saa 11. Na tulipofika tumekuta mapambano ya utangulizi kweli yanachezwa. Tulijisikia vibaya sana, yani kuchukuliwa sisi, yani tofauti na vile ambavyo tunavyojua sisi kwamba huyu ni wakala na yupo hapa kama mbadala wa kocha, anatakiwa awe na uchungu na sisi. Umeona bwana? Tukachukuliwa mpaka kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Mimi kufika tu hapo hapo, hata kukaa sijakaa, nikapokelewa na yule alikuwa sio Mlasha, nafikiri aliajiriwa kwa ajili ya kutufunga clip bandage.
Kanifunga clip bandage hiyo na inakwenda sasa kwenye saa 12 12 kasoro maliza kunifunga clip bandage, akanifunga gloves haraka. Baada ya hapo akaja mdada wa Kilasha akaongea na Max. Max akaja akatutafsiria kwamba bwana kuna dakika 45 wanastopisha kila kitu hapo. Sisi tukaamini kabisa huku ni Waislamu wengi Grozny, kwa hiyo naamini hii ni magharibi wamepisha kwa ajili ya watu kufanya ibada. Lakini kumbuke muda huo nimefungwa clip bandage pamoja na gloves. Kweli dakika 45 zilipita, kama kwenye saa moja moja hivi mapambano yakaanza kuendelea tena na mengine. Baada ya hapo mimi nikakaa na zile gloves tena mpaka masaa yakaendelea mpaka kwenye saa 2 nikiwa na gloves na zile bandage nimefungwa. Mimi nikaanza kulalamika kama Max, hii kuna sheria gani? Toka nilipofika hapa nimefungwa hivi vitu, masaa yanakatika, mikono hata haipumui. Umeona, ina maana wewe ratiba za hapa usijui? Na inakuwaje kuhusu mpinzani wangu mpaka sasa hivi sijaona akikanyaga mzani? Ilo swali nilomuuliza akashindwa kulijibu kuhusu kilo za mpinzani wangu, na alishaniambia kwamba atapima siku ya pambano. Kinitoka muda huo mpaka tunafika kwenye ukumbi, mpinzani wangu kukanyaga mzani. Masaa yakaenda kwenye saa tatu tatu hivi kasoro, akaja ule mdada tena wa Kilasha ambaye alikuwa ni kama naweza ni mratibu ambaye alikuwa anaendesha yale mapambano, yani kwamba akapewa kazi na promoter kwa ajili yeye mtu wa kuwaita mabondia na mambo mengine. Akaja akatuita, wakanifikisha sehemu, mimi nikajua sasa ndio zamu yangu. Lakini nilipofika katika sehemu nikasimamishwa tena takriban hata dakika 45 dakika 50. Mimi nikapanic, nikamwambia Max, haya mambo gani unaniletea? Nipe kiti nikae. Akaniletea kiti nikakaa, yule dada akaja pale akutaka mimi nikae. Kama mimi siwezi kusimama, siwezi kuvalishwa maklipu hata takriban hata masaa matatu na magloves, alafu nakuja hapa tena nisababisha dakika 50 nzima, kitu ambacho hakiwezekani. Kakaa pale kwenye kiti zikapita kama dakika 30, saa 3 nayo ikabidi mimi niitwe ndio nielekee kwenye ringi. Katoka pale na Max na kidumu chake cha maji kwa ajili ya second, kapanda mpaka ndani ya ringi. Mimi ndio nilikuwa kwanza kupanda kwenye ringi. Mpinzani wangu naye akaja akapanda. Nilipomwona mpinzani wangu na alikuwa tayari ameshapasha mwili moto, ina maana misuli kwa tayari ishatanuka, nikajua kabisa huyu sio weight yangu, na ndio maana mpaka sasa hivi hajakanyaga uzito. Lakini nikaona kwa sababu nishafika katika uwanja wa vita, inabidi mimi nipambane. Umeona bwana? Kwa hiyo raundi ya kwanza tukapigana, lakini kutokana na nguvu alizokuwa nazo yule bondia, kutokana sio weight yangu, na kuna madhara makubwa sana ya bondia kucheza na mtu ambaye leo kuzidi weight. Katika raundi ya kwanza ilivyochezeka nikapata injury kwa sababu na tatizo la bega, na bega langu lilikuwa lipo sawa kwa sababu nilipata injury toka ile mechi yangu na Chikonde Makawa, ila kutokana na nguvu alizokuwa nazo yule jamaa, na mimi nilijaribu kuforce nguvu nikaustua mkono. Niliporudi kwenye kona nikamueleza Max kama nimepata tatizo hapa la kwenye bega, afu mpinzani wangu ana nguvu sana. Umeona eh? Kaambia umeniuzi sana Max. Unanipiganisha na mtu sio weight yangu. Na alikuwa kweli jamaa akinipiga body punch nasikia kabisa hii punch, akinipiga kichwa na kabisa hapa nimepigwa na ngumi ambayo sio ya kawaida. Mbona kwa Chikonde Makawa nilicheza nilikuwa na tatizo na nikaweza kumaliza round sababu kilo zilikuwa sawa. Ilipofika round ya pili nikaona jamaa amekuja na kasi na mimi huku mkono mmoja ukamepungua tena punch, nikaona hii sio kilo zangu, nitakuja kupata matatizo. Kwa hiyo nikapiga goti chini huku nikilalamika kwa masikitiko makubwa sana, kwa nini promoter, kwa nini matchmaker asababishe mimi kuishia hapa? Nikatoka pale, refaria akamaliza mchezo, nikarudi kwenye kona. Baada ya hapo tukashuka kwenye ulingo, tukarudi tena kwenye vyumba. Kamlalamikia sana Max kwa uchungu, niliumia sana rohoni mwangu, ila sikutaka kuzungumza lolote kwa sababu niliona nitakuja kumtoa mchezoni pia ndugu yangu Maono Ali. Nililia sana kwa maumivu makali sana na kwa kupoteza rekodi. Maono Ali na yeye zamu yake ilipofika alikwenda na yeye mchezo alipoteza. Nilipomuuliza kama mchezo nimepoteza, mimi nilishindwa kupigana kwa sababu kile chakula kilikuwa kijashuka na kukaa mahali pake. Kwa nilishindwa jinsi ya kuperform. Umeona huyu jamaa sio akawa kapaniki, nikamwambia nani Maono tulia, hii tayari imeshatokea, tulia, uongozi upo, TPBRC chama cha ngumi cha Tanzania itatusikiliza na itajua kabisa kwamba kuna watu ambao wabadhirifu ambao wanahitaji kujipatia fedha kwa kutupigisha sisi ambao hawana uzalendo. Tukawa tumetoka, mapambano mengine machache akawa yanaendelea. Alivyoisha pambano la mwisho main card, yule Max akatuambia kwamba bwana, mtakatwa pesa. Tutakatwa pesa kwa misingi ipi? Hamjamaliza round. Sisi hatukumjibu. Nikapata nafasi ya kuzungumza na ndugu yangu, nikamwambia Maono, huyu jamaa akatuambia tutakatwa pesa. Tukifika hotelini tusimwache, atakapokwenda sisi tupo naye, ili twende mpaka kwa huyo matchmaker atakapoenda kuchukua hela tujue tunakatwa hela kiasi gani na yeye kajuaje kama sisi tutakatwa pesa.
Kweli tukatoka pale, mapambano yalikuwa yameisha kama kwenye saa 7 kasoro hivi au 6 na. Tukatoka pale mpaka hotelini, tumefika hotelini pale saa 7 kama na madakika. Akaenda akachukua chakula kule, ndo kama sisi hatuli. Wewe kama unakula wewe kula, sisi hatuli. Kila wewe inatosha. Kweli sisi hatukula. Alipomaliza kula pale akainuka. Alipoinuka, kwa sababu nilishamwambia Maono kwamba huyu tusimwache. Kwa hiyo alipoinuka Maono na akainuka. Akamuuliza, wewe Maono unaenda wapi? Mimi subiri nikawachukulia haki yenu. Maono alichomjibu kwamba tunataka tujue unapoenda kuchukua sisi tunakatwa shilingi ngapi, umetuambia tunakatwa pesa. Na mimi nikasimama, oh, mimi ndo meneja wenu. Ampasi kunifuata, mimi naenda kuwachukulia haki yenu ni wapi? Tukamwambia twende mguu wako mguu wetu tujue. Tukatoka mpaka kwenye chumba chake, kuna karatasi akawa kama anaziandika andika. Akaona jamaa kweli wapo serious. Na kweli si muda huo tuna maumivu, tuna uchungu. Umeona, alafu na ukichanganya na mambo aliyotuletea kuanzia siku ya kupima mpaka siku ya fight, alafu anakuja kutuambia kama tunakatwa pesa, tukajua kabisa hapa kama kuna mchezo mchafu. Tukatoka naye mpaka kwenye chumba cha matchmaker. Kufika pale chumba kwenye cha matchmaker, yule matchmaker anafungua mlango, mimi kumuona namfahamu Jay Msangi, safari yangu nilioenda naye ya mwisho mwaka 2018, yule matchmaker ndio alikuwa matchmaker pambano la mwaka 2018 nilioenda mimi na Jay Msangi. Nilivyomwona nikaona kabisa da, ndio wale wale. Alichokifanya yule matchmaker akakataa sisi tusiingie. Umeona, akamteua Max na sisi tukakataa, kwa nini Max aingie peke yake? Tukaingia wote. Promoter akawataki kabisa kuelewa, anatuambia sisi tutoke, yani kwa ishara tutoke, sababu tukatumuelewa anachozungumza. Abaki Max. Katika mazungumzo pale lugha zao za wanaongea sisi hatuelewi. Umeona eh? Ila tumeona kabisa Max akizungumza kwa ishara. Yaani kwamba kaonyesha kidole, kidole. Na maana kama angezungumza 1000 sisi tungejua kabisa hapa hii inazungumziwa ni 1000. Kwa hiyo nilivyogundua kitu kama kile, mimi ndo nilikuwa wa kwanza kumwambia Maono, bwana Maono, hapa tutoke, kuna kitu nimekielewa. Tutoke nje. Sasa amesema abaki huu Max, sisi tukatoka nje kama dakika 10 15, yule Max akatoka, sisi tukamfuata. Akaingia chumbani kwake, kufika chumbani kwake kabadilika, akawa ni mtu mmoja yani kama amepigwa na ubaridi, yani kama kuna tukio ambalo limefanyika hata yeye mwenyewe pia linamuuma. Tukaona kabisa huyu anatuektia. Mimi nikamuuliza, imekuwaje wewe bwana, kama nilivyowaambia mtakatwa pesa na kweli mmekatwa pesa. Kaambia ni kutupigisha utupigishe. Umeona, unakuja kutuchezesha na watu na kilo karibia hata 90 nzima. Alafu mwisho wa siku unakuja kutuambia sisi tumejipigisha. Unamjuaje mtu aliyojipigisha? Sisi tumekuja kupigana. Kwani sisi hatutaki kuishi maisha mazuri kuwapiga watu nje na hizi ndio nafasi. Iko shilingi ngapi kilichokuwepo na kimekatwa shilingi ngapi? Akasema wewe umekatwa dola 1000 moja, kiasi chenu hiki hapa. Mimi nikakichukua kile kiasi, nikamuuliza Maono kiasi anachokichezea, akanitajia, nikamgea Maono kiasi chake, kikabaki kidogo tu. Katika mahesabu nikaona hapa mbona kuna pesa imezidi, nikamwambia Maono beti hiyo pesa. Nikaichukua tena kwa mara nyingine, nikamwambia ukakatwa shilingi ngapi? Akaniambia ukakatwa 1000 na mimi nimekatwa 1000. Nikamwambia hapa mbona kuna dola 500 imezidi. Hii dola 500 imezidi vipi? Nikazitenganisha zile hela, ikaonekana kweli kama tumekatwa dola 1000 moja, na maana kuna dola 500 imezidi. Nikamwambia sasa naomba uniambie ukweli. Mimi na Maono nani kakatwa dola 500, nani kakatwa dola 1000? Na dola 1000 kwa hapa Tanzania ni milioni 2 kama na laki 3 hivi. Umeona, niambie nani kakatwa dola 500 kakatwa dola 1000? Akawa hana majibu. Tukamwambia hapa tuna mashaka, hii dola 500 imetoka wapi na kwa hiyo tuzidishie? Tunaomba tuku search. Akakubali ni searchini. Tukamsearch kweli kwenye jaketi, hakukuwa na hela. Tukamsearch kwenye traki, hakukuwa na hela. Tukahisi sio rahisi mtu kukuruhusu msearch, huyu taka kuna hela sehemu kaficha. Tukaingiza mkono kwenye nguo ya ndani, tukaona mtu hataki kabisa tuguse mkono. Umeona? Tukamwambia mbona huku hutaki? Tunataka tumalize ile zoezi tujue kweli una pesa kama ulivyosema. Tulivyoona hataki, sisi kweli tukamkamata ile traki yake, tukaichana ile traki kwa kweli kwamba tukamkuta na hela kwenye nguo ya ndani ana dola 3000. Tukamwambia hii dola 3000 imetoka wapi? Inakwenda kama milioni 7 hivi. Na umetuambia una hela, akawana cha kujibu. Akamwambia hizi zuma mnazozifanya, kumbukeni sisi ngumi ndo maisha yetu na tunatoka katika familia za hali ya chini sana. Alafu tunatumia nguvu kubwa kutengeneza rekodi, mnakuja huku mnatupigisha, alafu mnaficha hela katika mazingira kama haya. Yani kiukweli kwamba kilichotokea mimi niliingiwa na imani, nikaona hii tukisema tuchukue pesa zote. Ndugu yangu alikuwa anashinikiza kwamba Mfaume hizi hela tusimpe hata 100 kwa sababu alisema ana hela ni hizi pesa za kwetu. Nikamwambia Maono tusifanye hivyo. Nikamuuliza Maono kwa mara ya pili kiasi chako shilingi ngapi? Nikamrudishia.
Na nikamwambia na hawa kwenye commission na pamoja na lao makubaliano hayo nikagawanya, na mimi nikachukua cha kwangu na kwenye commission na jinsi tulivyokubaliana, nikawa Maono iko ndio mlichokubaliana. Ndio, na mimi kiasi changu, Maono akaweka chake mfukoni, kikabaki pale kiasi ambacho kilichokuwa akituhusu. Kama Maono, hii dhuluma yao tuwape, ila majibu na hukumu wataenda kujibu mbele za haki. Tusifanye dhuluma, tukisema tuchukue hizi zote, amna, tusirudishie bwana, kwa nini warudishie bwana? Maono akapinga kabisa kama tusifanye hivyo. Umeona, tuchukue tu haki yetu tulichokubaliana. Tukisema tuchukue na hizi itakuwa ileti maana, ila hao wataenda kujibu mbele za haki. Umeona bwana, kwa sababu sisi tunaumia, tunatoka jasho na damu, alafu nakuja kutupiga hela kwa staili kama hizi. Leo inauma sana, ila huyu hapa kapata fedha, si umeona atakaongea ongei. Tumpe tu, usimpe, kaambia tumpe wewe chako ushachukua. Nikachukua kile kiasi cha pesa, nikamwambia bwana, haki yenu ya dhuluma, chukua hii hapa. Hakuamini. Alipokea ile pesa lakini hakuamini, yani Max kabisa kama sisi tunaweza tukampatia ile pesa. Hakupigwa ngumi wala hakuchomwa na peni, kwa sababu sisi tunafanya mazoezi na tunaelewa madhara ya kumpiga raia yapoje, na yule afanye mazoezi au kusema umtobe na peni, kitu kama hicho hakuna. Tulipompatia zile fedha, sisi tukatoka kuelekea katika chumba chetu. Na asubuhi ilipofika, kama kweli tulikuwa tungemletea majeraha, kaumia au tumemchoma na peni, tulikuwa katika hoteli. Hoteli ina ulinzi, ina makamera na ina askari pia wapo pia. Angeenda angetoa taarifa kwa bwana, mimi nimejeruhiwa, nimechomwa na peni au nimepigwa ngumi na nimenyang'anywa na pesa kama wanavyozungumza wao. Ilipofika asubuhi ya kesho yake akaja akatugongea, jamani, muda sio mrefu taxi itakuja, jiandaeni tuondoke. Yeye mwenyewe aibu sasa ipo ndani ya moyoni mwake kwamba tumemrudishia pesa, umeona eh? Tukatoka hapo kukawa tena hakuna tofauti, na sisi tukawa hatuna tena furaha naye. Tukatoka Bosnia tukaenda mpaka Istanbul Uturuki, tukachange ndege mpaka Dar es Salaam Tanzania. Tulipofika Tanzania, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tukatoka nje. Ndugu yangu alikuja kunifuata na usafiri. Nikamwambia ndugu yangu, bwana, gari ile pale, twende tumchukue na ujamaa tumpe lifti. Umeona eh? Ubaya wa kwa wao tunakujibu mbele za haki, na sisi pia tutafuata taratibu na sheria za Commission ya Tanzania yaliyotokea. Jamaa hajatoka ndani, ikumbukwe muda huo kakaa airport ndani hajatoka kabisa. Tuko na huyu jamaa vipi? Maona akasema ngoja nifuate, nikamwambia usimfuate huyo, itakuwa labda anahofia akitoka huko labda sisi tutampiga au tutanyang'anya zile pesa ambazo tulizompa. Sisi hapa cha msingi sisi tuondoke, huyu atafuatwa na ndugu yake Jay Msangi. Umeona eh? Tuachane nao kweli. Ndugu yangu akawasha gari pale, safari ikaanza, tukafika nyumbani. Kutokana na uchovu wa safari na mimi binafsi kichwa kilikuwa kinaniuma, kesho yake nilishindwa kwenda kwenye commission. Lakini cha ajabu wale jamaa hata kupumzika hawakupumzika, wakaenda kwenye chama cha ngumi cha TPBRC ambacho kinasimamiwa na Rais Agapita. Wakatoa maelezo yao. Baada ya kutoa maelezo yao, baada ya siku mbili sisi tukaitwa. Mimi nikaenda kwenye ofisi, Jay Msangi alikuwepo pamoja na Max pia yule wakala alikuwepo. Rais wa ngumi akaanza kuchukua maelezo kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Yule Max akatoa maelezo na Jay Msangi akatoa maelezo. Ikafika zamu yangu mimi na mimi nikatoa maelezo. Katika kutoa maelezo, Rais wa ngumi akasimama kwa hasira akasema, nyinyi mbona juzi mlivyokuja mmesema huyu Mfaume kawapa dola 1300 na hapa Mfaume anasema nyinyi kawapa dola 2600, na inakuwaje hapa mnakubali kama kawapa dola 2600 na kwa nini mlivyokuja mmesema kawapa dola 1300? Akawatimua. Alivyowatimua, Rais wa ngumi akamwambia Mfaume, hizi changamoto zipo, umeona bwana, na zimetokea na tumezisikiliza, ila kwamba tusubiri, umeona, kwa uchafu ambao uliofanyika, tusubiri siku mbili tatu hizi tutafanya maamuzi. Lakini cha ajabu, tukiwa tunasubiri maamuzi, Jay Msangi anaendelea kuzunguka kwenye media na kunichafua na kwa kuzungumza vitu ambavyo si vya kweli. Ila kiukweli kwamba leo inaniuma mpaka sasa hivi, kwa sababu tunatumia gharama kubwa sana kufanya maandalizi, na kuna Watanzania wengi ambao wanamfuatilia Mfaume kupitia mikoa mingi, kupitia Ayo TV pamoja na media nyingine. Pindi anapomsikiliza mtu anavyoongea uongo, mtu anapunguza mapenzi ya kuniombea dua mimi niweze kufika mbali. Umeona bwana? Na mimi naomba serikali yetu hii, watu kama hawa ambao wanaotumia kabisa njama, wanaotumia gharama kubwa sana kutaka kujifanya wao ndio wao, sisi wanatuumiza sababu tunatokea katika maisha magumu.
Kiukweli tunatokea katika maisha magumu na tunapitia changamoto nyingi sana mpaka kufikia rekodi zetu kuwa nzuri na mpaka wazungu pia wakituhitaji. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali yetu, hata ndugu yangu mtangazaji hapo Lama, kuna mtu anatamani kuja kuwa kama wewe, haijalishi kama atakuwa Ayo TV baada ya miaka baadaye, lakini pia vile vile kuna mtoto au kuna mtu ambaye ananifuatilia mimi aje kuwa mimi kama mimi Mfaume Mfaume, kama mimi nilivyokuwa natamani kuwa kama wakina Rashid Matumla. Lakini tambua na kuna mtu pia vile vile anatamani aje kuwa kama Jay Msangi, hana kipaji. Sasa fikiria huyo mtu ambaye atakayekuja kuwa Mfaume Mfaume wa baadaye, kama akikutana na mtu ambaye anataka kuwa Jay Msangi wa baadaye, unafikiri hawa watoto zetu watakuwa katika mazingira gani? Mimi nilikuwa naomba serikali yetu na mheshimiwa waziri mwenye dhamana sanaa, utamaduni na michezo uliangalia hili swala. Sisi tunaumia na sisi hatuna machozi yetu pa kuyatoa zaidi yenu. Jay Msangi nasoma la kwanza, nishasafiri naye mimi kwenda Urusi, kanichezesha mechi akanipa haki yangu na akabaki na haki yake. Wakati tunatoka Moscow kanunua mapombe, mawiski ni dola 500 kwa macho yangu nashuhudia. Mimi katika pesa yangu nikatoa dola 100 nikanunua pipi pipi tu kwa ajili ya kuwapa watoto mtaani kwangu. Baada ya kutoka kule Russia kufika katika airport ya Mwalimu Nyerere, ananidai mimi nimpe dola 300, ni sawa kama na 700,000 kasoro. Nikamuuliza hii nikupe kwa misingi ipi? Ananiambia eti kwa sababu mimi nimenunua vinywaji, umeona, wewe nipatie pesa, kama usiponipatia pesa mimi sikupi fight. Mimi sikumpa. Natoka siku hiyo mimi hakunipa tena fight ya nje, kaja kunipa hii. Kwa hiyo huenda kuna kitu ambacho yeye pia vile vile amekitengeneza. Na kabla ya hayo alishawahi kuondoka na Ibrahim Class kwenda South Africa, akamzumu pesa wa Tanzania wanaoishi South Africa hawakukubali, wakampiga na kumvua hadi nguo, na Ibrahim Class alipata fedha zake. Kwa hiyo hivi ni vitu vinatuumiza sana kiukweli, na ndio maana mpaka leo mchezo wa boxing unaonekana ni mchezo wa kiuni. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu na hao watakaofika baadaye wasikutane na watu kama hawa. Sisi tunaumia sana na tunashukuru tunapata support kwenye media, ila kwamba tuna maumivu makubwa sana na hatuna pa kukimbilia zaidi ya serikali yetu. Naomba bwana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo Innocent Bashungwa, tunaomba ulifuatilie hili swala. Jay Msangi soma la kwanza, kuna bondia wanakozi pia vile vile alimchezesha mechi akumlipa. Yaani ana mambo mengi yanayojirudia, lakini nashangaa bado anaendelea kuwepo kwenye tasnia hii ya boxing. Mimi naumia sana rohoni, naomba Watanzania maelezo yangu wayasikilize na maelezo ya Jay Msangi wayasikilize. Mimi ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nimeongea kitu ambacho kilichonyooka na hakuna hata sehemu moja ambayo niliopindisha. Hakuna mtu aliopigwa. Mimi sio muuni nimpige mtu nimchukulie hela. Sisi tumechukua haki yetu tena kinguvu kwa kumchania na track. Na ndio maana tulipofika kwenye commission ya ngumi alimwambia, hata sasa hivi hapa apigiwe simu rais wa ngumi Agapita. Alisema kwamba mimi nachohitaji kwa Mfaume aniombe msamaha na aninunulie na track yangu alionichania. Mimi nikapaniki nikamwambia siwezi kukuomba msamaha, siwezi kukununulia track. Wakati tumekusearch tumekukuta na hela, tuambia una hela, na kwa hiyo tuambia sisi tumekatoa wakati pesa umeficha kwenye nguo ya ndani.